王阳明说：“志不立，天下无可成之事。”可见立志对一个人的一生具有多么重要的意义。广大青年要培养奋斗精神，做到理想坚定、信念执着，不怕困难，勇于开拓，顽强拼搏，永不气馁。
Fikra pevu katika misemo ya kale.
Fikra pevu katika misemo ya kale. Mimi ni Hassan Joho.
Na mimi ni Pili Mwinyi.
Pili, unajua utamaduni wa Confucius tunaotetea sisi wa China umetaja wazo moja, yaani kuweka lengo, kuweka lengo kubwa. Na miaka 500 iliyopita mhenga wa China Wang Yangming alisema lengo lisipowekwa hakuna la kutimizwa. Na msemo huo umewahimiza Wachina wa vizazi mbalimbali kuweka lengo la maisha na kujitahidi kulitekeleza.
Unajua Hassan, hata na sisi kwa upande wa Swahili pia tuna msemo ambao unalingana na huo kwamba lisilokuwepo machoni basi na moyoni halipo. Msemo huu unamaanisha kwamba jambo lolote ama lengo lolote lile haliwezi kutimizwa kama halikufanyiwa kazi. Lakini vile vile huu msemo unawahimiza watu ama unahamasisha watu kuwa na malengo, lakini vile vile kuwa na mikakati muafaka, tena bila ya kupuuza yale maazimio ambayo umeweka utayafikia. Lakini tunajua kwamba katika maisha binadamu tunatakiwa lazima tuwe na malengo ambayo yanatuongoza, na kama malengo haya hayakutimia kwa muda ule ambao umeupanga, basi hutakiwi kukata tamaa. Cha muhimu ni kwamba yanatimia tu mwishowe.
Na pili, unajua tunapokuwa watoto huwa tunaulizwa na wazee wetu kwamba unataka kufanya nini ukishakuwa mkubwa. Na watoto huwa wanajibu kwamba nataka kuwa mwanasayansi, mwalimu na daktari na kadhalika. Na unajua hapa China kuna kijana mmoja ambaye ndoto yake ni kuendesha ndege. Hata aliota ndoto ya kuwa na ubawa na kuruka angani. Na kijana huyu baadaye alitimiza lengo lake la kuendesha ndege na kuingia kwenye anga za juu na kuwa mwanaanga. Na kijana huyu tunayemzungumzia si mtu mwingine bali ni Nie Haisheng ambaye ni kamanda anayetekeleza jukumu kwenye anga za juu. Tarehe 17 Juni, China ilifanikiwa kurusha chombo cha anga za juu cha kubeba binadamu cha Shenzhou 12 na kuwapeleka wanaanga watatu akiwemo Nie Haisheng kwenye anga za juu. Jamaa za Nie Haisheng walitazama matangazo ya moja kwa moja ya urushaji wa chombo hicho kwenye televisheni. Dada yake wa pili alisema huku akilengwa na machozi kuwa ndoto ya Nie Haisheng alipokuwa mtoto ilikuwa ni kuendesha ndege. Hatukutarajia kuwa kweli iko siku atakuwa mwanaanga na kutimiza ndoto kwa kusafiri anga za juu mara tatu. Najivunia sana na kujisikia ufahari.
Kwa hiyo ili kutimiza ndoto yake ya utotoni, Bwana Nie Haisheng alifanya juhudi kubwa sana ambazo hata watu wa kawaida hawakuweza kuzitarajia. Na unajua Hassan, nimesikia kwamba hawa wanaanga wanapofanya mazoezi wanalazimika kuvaa mavazi yenye uzito wa kilo 160, na vile vile basi wanafanya mazoezi katika tangi la maji ambalo ndani hakuna hata nguvu ya mvutano, na muda wa mazoezi ni saa 4 hadi saa 5 kwa siku. Lakini vile vile basi wanapomaliza mazoezi haya wanakuwa hawana hata nguvu ya kushika kijiti.
Ni kweli. Pili, naona juhudi za wanaanga hawa sio tu zinafanywa kwa ajili ya kutimiza ndoto yao wenyewe, bali pia ni ndoto ya Wachina wote ya kuingia kwenye anga za juu. Pili, unajua Bwana Nie Haisheng amekuwa na umri wa miaka 57 na kiumri yeye si kijana tena, lakini bado ana moyo wa kijana na kupenda kuendelea kuchangia shughuli za anga za juu za China.
Ndiyo. Sasa baada ya kusikia stori hiyo nimeelewa ipasavyo ama kwa kina maneno ya mhenga Wang Yangming kwamba lengo lisipowekwa basi hakuna la kutimizwa.
Na pili, unajua ndoto ya rais wetu Rais Xi Jinping wa China akiwa mtoto ni nini? Kuanzia umri wa miaka 15 hadi 22, Xi Jinping aliishi katika kijiji kiitwacho Liangjiahe mkoani Shanxi kaskazini magharibi mwa China kwa miaka 7. Alikula na kuishi na wanavijiji wenzake, na kuanzia hapo aliweka lengo lake la maisha. Alisema, nikiwa mtumishi, nyanda za juu za kaskazini mwa Shanxi ndiyo mzizi wangu. Hapa kumelea imani yangu isiyobadilika, yaani kuhudumia umma kihalisia.
青年是国家的未来，也是世界的未来。中国梦与世界梦息息相通。中华民族应该对人类社会做出更大的贡献。新时代中国青年要有家国情怀，也要有人类关怀，发扬中华文化崇尚的四海一家、天下为公精神。